Kila hatua ya maisha yako, ili mke wako aweze kufika mbinguni na afanikiwe duniani, ili watoto wako waweze kufika mbinguni na wafanikiwe hapa duniani, unahitaji neema. Neema inatoka kwa Mungu wetu peke yake, lakini huyo Mungu wetu hawezi kuleta neema isipokuwa ameitembelea familia yako. Anapokuja kuitembelea familia yako, haanzi kwa mke wako wala kwa watoto, anaanza na Adamu, uko wapi? Kwa hiyo baba mkuu wa jimbo, uko sahihi kabisa. Kama kwenye kanisa kuna populace inayohitaji fursa za namna hii kwa wingi sana, ni wanaume. But what is happening is extremely the opposite. Yaani kinachotokea ni kinyume chake. Umeona hapa shetani anatupiga chenga mchana tukiona peupe jamani. Why? Kama nilivyosema, baba akiwa timamu kwenye nafasi yake, wengine wote wako salama. Haleluya. Nafasi ya baba ikiyumba, maisha yameyumba. Kwa nini? Kwa mfano, watu waliosoma issues za leadership and management can tell better, lakini mimi nilisomaga hivi vitu zamani nimevisahau, ila kimoja kitokagi. Wanasema, what is the difference between a leader and a manager? Kwa sababu katika sociological platform, nafasi ya baba spiritually as well ni nafasi ya kiongozi, si kichwa, lakini nafasi ya mwanamke ni nafasi ya manager. Kwa hiyo baba ni leader, mama ni manager.